Wakati ya kura unaanza kukaa na matako moja, eh? Mkisii anakaa hivi, Mkikuyu anakaa hivi. Hiyo tabia tuache. Pembe zote za Kenya ni nyumbani kwa kila mtu, tunaelewana? Na ndio mimi nawaambianga isifike siku ya kura unaona mtu amefunga sofa set, mwingine amefunga kitanda, mwingine sijui amefunga nini, mwingine anaenda Western, mwingine sijui anaenda. Hiyo ujinga lazima iishe Kenya hii, si ndio? Na mkiona saa zingine, na nataka munisikize vizuri, mkiona saa zingine nikikuwa mkali kwa maneno ya ukabila, muelewe, si Wakikuyu ni wengi hapa. Hata ile tulifanya Nairobi kufukuza Gachagua, unajua watu wengi hawaelewi. Siku moja mtajua ilikuwa ni lazima aende. Huwezi lete villager kukuja ku incite all Kenyans. Oh, huyu ni sijui nani, sijui shares ya nini hapa, oh, sijui nini pale. Tuko na Wakikuyu capable wenye wanaweza unganisha nchi, wenye tunaweza shikana sisi wote. Kwani nyinyi mlikuwa mnajua Gachagua mwaka 5 iliyopita? Si mmejua yetu juzi wakati amekuwa naibu wa rais? Kwani nchi itasimama Gachagua akitolewa? Kwani leo tukiamua kutoa William Ruto nchi itasimama? Hata huyo William Ruto akiletea ukabila tuna impeach yeye, tunafukuza yeye. Ukianza kusimama kusema huyu ni sijui nani, kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea fitina tu, hutaki kujenga kitu, hutaki kusema kitu yote. Unasema tu oh, huyu alifanya hii. Na hata wacha niwaambie. Si mnataka niwaambie ukweli? Si Gachagua amekuwa deputy president kwa mwaka 2. Si mimi nimekuwa mjumbe kwa mwaka 12. Alete rekodi yake ya mwaka 2 akiwa deputy, amesaidia nani? Na mimi nilete yangu. Mimi namshinda mara 500. Na ndio mnataka muelewe, si ati ukitoa mtu ama ufukuze mtu ati kwa sababu ati unamchukia, hapana. Sometimes mtu kama ni wrong ni wrong. Kama Sudi ni wrong, mwambie Sudi wewe ni wrong. Juzi tumekuwa hapa Moi's Bridge. Watu wamechomokewa pale, wana biashara, sio wakale. Ni wote ni mixed up. Mimi nimetoka safari hata sijapumzika. Gavana amefika na huyu chama ni Kiprobo. Oh, tumechomokewa Moi's Bridge. Na ule MCA ya rafiki yako wa Moi's Bridge ametutuma. Twende tufanye harambee Moi's Bridge. Mimi nimetoka hiyo Friday jioni, nimekimbia Tanzania, nimerudi kutoka Tanzania usiku, asubuhi nimechukua ndege, nimekuja kwenda kanisani. Mimi sijui kama kuna mtu amepanga maovu. Me, I was very genuine. Nilikuwa natembea na askari yangu moja. Hao askari wengine wote walikuwa Nairobi. Tumeenda tumekaa pale kwa harambee. Mimi naona mlolongo ya watu wanakuja. Ile ujinga iko hii dunia. Nini? Wakapigana hapo kama dakika 10. Mimi nauliza ni nini? Ati huyu mjumbe wa Soi ako na kisirani. Sasa wakati alikuja nikauliza Dika, shida iko wapi? Dika akaniambia either niende nyumbani ama gavana aende nyumbani. Nikamwambia wewe ndio utaenda. Kwa sababu ukisikia mtu anaombea unakuja from nowhere, watu wamechomekewa. Ni kama saa hii tunakuja kusaidia Mama Mungai. Alafu wewe ukuja hapa na vishindo unataka kutushindana kisiasa, surely. Surely. Sisi wote tupendane. Na ujue ukipewa jukumu ya uongozi, kama uelewi uliza. Jukumu ya uongozi ni kazi mzito sana. Ni mambo ya kupanga. Mimi nataka ni ombe msamaha rafiki yangu Koko. Unajua huyu Koko ako na roho safi sana huyu. Lakini ako na wazimu kidogo. Na nataka kuja hapa Koko. Huyu mtu ni mtu. Ngoja tuliseni boli. Huyu mtu mniulize. Ni mtu mzuri sana kwa roho. Kabisa. Lakini unajua wanasema mtu akikosea si ni mzuri kurekebishwa na pia aombe msamaha. Sina kama mzuri zaidi. Mimi nataka tukitoka hapa sisi ni kitumo. Na mjue hivi. Hakuna mtu atahama hii Uasin Gishu na hakuna mtu atahama hii Kenya. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Tunakubaliana? Na wakati nilikuja Langas, wote nawapatia example mzuri.
Wale wajumbe yote walichaguliwa pale nyuma walikuwa wanaogopa Langas kwa sababu wanaona ni kama kuna chaos, ni kama yani hata hawataweza kufanya kazi pale. Na mimi nataka nikwambie Koko, supporters wangu namba moja 2013 ni Langas. Na nikakuja nikawaambia watu wa Langas, kama tunapeana basari mashambani, nitawapatia basari Langas. Nikamwambia kama najenga shule mashambani, tutajenga shule wapi? Langas. Na sio yote imefanyika. Na tunaendelea kufanya. Na munipe tu, muniwie radhi kidogo. Kuna vitu bado sijamaliza. Kuna hiyo barabara ya Mumbi ya wapi ya wapi ya wapi. Tuliseni boli. Hiyo vitu yote tutatengeneza. Kwa sababu mimi siamini kwa ukabila. Siamini kwa ukabila. Na mimi nasaidianga across kama niko na uwezo. Na unajua watu wengi wanasema huyu Sudi ako na pesa mingi. Mimi naambianga Mungu haleluya. Hiyo maombi ni mzuri sana. Wakisema uko na pesa mingi usiai sema hauna. So mimi niko na pesa mingi. Lakini pesa pia hawapeangi kila mtu. Mungu anajua penye anawekanga. Unajua Mungu anajua, unajua malaika wa Mungu si atu watatoka mbinguni kuja hapa. Sisi ndio malaika wa Mungu hapa. Unawekelewa, unawekelea mwingine. Unawekelewa, unajua kuna mwenye akiwekelewa hawezi wekelea mwingine. Sasa utapewa aje? So mimi nataka niseme kwa huyu mama Mungai, kwa sababu ya huyu kijana wetu. Sasa wewe utakuwa jirani yangu, tutakuwa marafiki, tutakuwa jamii. Ndio hata watu wa Langas mkitembea saa zingine mashambani mnapata mtu huko wa Langas ako wapi? Ako huko ama ni aje? Ama mko na wivu? Mbona mnaniangalia na macho mbaya? So mnakubaliana tusaidie mama Mungai? Yeah, mimi nitamjengea 3 bedroom nzuri sana. Akae hata yeye ang'are, si ndio? Si ndio? Hata si ndio? Kwa sababu huyu Mungai alikuwa mtu wetu na alikuwa mtoto wetu na alikuwa ndugu wetu na ameenda mapema, si ndio? Ndio tutolea wa machozi wajue hata kama Mungai alienda, lakini aliwawachia baraka, si ndio? Ama namna gani? Umefurahi? So mimi nataka niseme MCA wetu Malel ametuambia pia kuna mama alifariki hapa, anafanya kazi kwa hii cemetery. Na inasemekana wamelipa, sijui pesa ngapi imebaki. Mimi nitakupatia 300,000 uende kwa hiyo familia uwasaidie ili waongezee. Si ni kweli? Lakini sisi kama nikiwa patron wa Timba nilikuwa nimejipanga kama na Julia hajakuja na mambo yake ya kwamba nasikia huyu mama Mungai alikuwa anauza manguo, lakini mambo ikaharibika haribika namna hii, na alikuwa anategemea huyu Mungai. Kwa niaba ya huyu Mungai, situfufulie hiyo kazi huyu mama wetu, si ndio? So tulikuwa tumejipanga kama Timba, tukasema mama Mungai uende ndio ukikumbuka ile rent ulikuwa unalipiwa na Mungai, ujue hata sisi ni watoto wako. Hii ni shilingi 400,000, enda uendelee na hiyo biashara hiyo ya manguo. Ndio. Aende afungue biashara ya manguo, si ndio? Aendelee. So ukifungua biashara ya manguo na mimi nipatie tu miezi 6, utakuwa umehamia pale ukwe jirani yangu. Alafu MCA wetu Malel, kwa niaba ya hiyo familia siwajui, lakini wewe umesema kama kiongozi wa hapa, hii 300,000 wapatie pia waendelee na mambo yao ya mazishi. Alafu huyu jamaa wangu huyu Kokwa, siaombe tu msamaha.
Si ndio? Anajua sisi ni kitu moja. Lakini I can tell you, mimi najua huyu sana. Ni mkarabati ya mashamba lakini roho ni mzuri sana.
Bas waomba.